Yeah. Stress, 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 stress.
Asubuhi imefika, nashukuru kumekucha. Asante Mola kwa kunilinda usiku kucha. Mawazo mengi mi nakosa tafsiri, hapa nipo stendi, nimekosa usafiri. Safari ya mbali na yenye mafanikio, furaha iko mbali na wewe ndo kimbilio. My God, naonesha njia ya kweli, napiga hodi, mafanikio yako mbali, na nawa uso kwa jasho la matatizo. Yatima losuso, matatizo ndo kikwazo. Tangazo kwenye dawa ya kupunguza mawazo, japo nami nipate hata likizo, kuyaone gazani msemo wa kibisa.
Kipindi hichi cha Maisha na Mikasa kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Sam Pambakali na New Life.
Mafuta kwa mgongo wa chupa, usinipake nkaja juta, langu lote nilikupa.
Afrika. Leo niko na mtu mzima anayekwenda kwa jina la TPA. TPA hilo ni almaarufu ambaye anajulikana katika eneo hili la Keko ya Magurubasi na sehemu zingine zote. Leo tutataka kujua maisha halisi ya mtu mzima TPA. Kwa nini aliamua kujiita TPA na neno la TPA limetokana na nini? Yeye anajihusisha na nini? Anadili na nini? E bwana, mambo vipi?
Kama kawaida, shwari.
Vipi fresh?
Fresh.
E bwana, mimi naitwa Nice Nyota. Niko na mtu mzima TPA. E bwana TPA, vipi katika harakati zako? Wewe unadili na vitu gani?
Da, mwanangu mimi na simu mimi si unajua.
Simu.
Na simu nini?
Wewe ni mfanyabiashara wa simu.
Mimi mfanya biashara kujitegemea, kujitegemea.
Wewe simu zako wewe unaagiza nchi gani?
Mimi simu zangu bwana naagiza China.
China. Vipi hizi simu za magumashi, yani kwamba simu za wizi nini unadili nazo unanunua, au wewe ni unaagiza direct kutoka China?
Hamna, zingine naagiza direct, zingine nanunua mikononi ambazo za wizi nini.
Za wizi.
Nazichukua, nabadilisha mimi namba nawauzia watu safi. Sema unakutana na changamoto nyingi.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi zako za simu za wizi ambazo unazonunua? Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto sometimes unakuta mtu nimemuuzia simu nini, kumbe simu imetrakiwa, imetrakiwa.
Imetrakiwa. Kutrakiwa ni nini yani? Yani ni kitu gani?
Yaani kutrakiwa kama hii simu yangu mimi, si unajua nimeibiwa labda nimeuza kwa mtu. Nikishauza kwa mtu akisheka line yake tu akianza kutumia, basi kule message zinakuwa zinaenda, kila anavyoongea, akichuma test kule inaenda, inatoka sehemu gani, inaenda sehemu gani.
Zinaenda wapi yani?
Zinaenda kwa mwenyewe ambaye mwenye simu, kwenye mtandao wake yani. Yaani kama simu kaibiwa, anachukua simu yake anaingiza ile akaunti ya simu yake, kwa anakuwa anaona kila kitu.
Anaona. Yani una kinachoendelea huku yeye kule anakuwa anapata.
Kinachoendelea, unachofanya wewe kila wewe anachofanya mtu ambaye anamuuza simu kila kitu kule kinaenda kwa mwenyewe.
E bwana, usibanduke kwenye televisheni yako, niko na mtu mzima TPA. TPA anaweza kutupa vitu ambavyo adimu sana ambavyo viko chini ya kapeti. Je, unataka kujua ni vitu gani ambavyo viko chini ya kapeti? Usikose kufuatilia news ambazo ziko chini ya kapeti. Vipi mtu mzima TPA? Kwa hiyo unapokuwa umepata maswaibu kama hayo, huwa unakabiliana nayo vipi? Labda ndo simu imepatikana kwako ya wizi, wenyewe wameikuta kwako baada ya kutakiwa. Yani unakuwa unakabiliana vipi na kesi hizo?
Sasa hapo inakuwa yani kama mwenyewe ambaye alotakiwa nimemuuzia mimi akifanya kunivuta mimi kama mimi ni mjinga au mpumbavu, naweza nikaenda, nikienda kama hivyo nakuta nakamatwa, napelekwa kituoni. Basi kituoni si unajua kama habari za kituoni, pesa tu.
Pesa. Labda kwa mfano, labda simu ambayo uliouziwa kesi yake kwamba ni ya mauaji, kwamba huyu mtu aliuliwa na ikapolwa milioni 200. Simu umekutwa na wewe. Unajua askari anachoanza cha kwanza shahidi, yani wewe ndio kutwa na kidhibiti cha kwanza, wewe ndio utakuwa unajua kila kitu. Askari hajui kutambua kwamba ulinunua au ulifanya nini, kwamba wewe ndio utaweza kuisaidia serikali. Je, vipi vitu kama hivyo unakuwa unakabiliana navyo vipi kesi kama hizo? Au je kukutana nazo?
Dah bwana, kesi kama hiyo sijakutana nayo. Sema dah, nikikutana nayo ndo basi tena itakuwa sasa itakuwa vipi, mtu akashauliwa, shachukua hela zake nyingi. Hiyo tena hamna tena pesa hapo tena da. Sheria itafuata mkondo wake.
Labda kwa mfano wewe vipi, umeoa?
Nimeoa na mtoto mmoja wa kike.
Una mtoto labda wa kike, ni ana umri gani?
Ana miezi 3.
I say actually kwamba ni baba ambao unategemewa na mama pamoja na mtoto.
Bado hata
Kwa hiyo hata mtoto pamoja na mama macho yao wanakutizama wewe, kwa sababu mama ni ametoka kujifungua muda si mrefu, miezi kama ni mdogo sana.
ya. Ya, ni kila kitu. Muda si mrefu mdogo yani.
Kwa hiyo hata mtoto bado hajaweza kufahamu kwamba huyu ni nani, you is my father, yani wewe ni baba.
We, ya.
Kwa hiyo bado mtoto hajaweza kufahamu. Kwa hiyo kwa ufupi ni familia ambayo inakutegemea.
Bado.
Sasa vipi endapo ukaja kukutana na matatizo kwamba umekutana na tatizo kama hilo, mtu ameuliwa, alafu kapata kesi kubwa kwa ajili ya kesi ya simu, muda umenunua shilingi 40,000, 20,000, unaja kupata kesi kubwa kama hiyo. Vipi kwa upande wako unalichukuliaje?
Dah, bwana hilo swali nikikutana nalo, dah.
Inabidi nikabiliana nao, sema kitu yote itavyokuwa basi ndio hivyo, tafanyaje sasa? Ushakutwa na mali, ushakutwa kama na kidhibiti, basi hapo lote inatokea inabidi kukabiliana nao, sababu kama hapo ukisema utumie pesa da itakutoka pesa nyingi sana, alafu utakuta dakika msho.
Ah. Eh. Kwa hiyo inabidi, yani hizo ni changamoto katika kazi yako ambayo unaifanya.
Ya.
Okay, niko na TPA kama nilivyosema, mtangazaji wako hapa naitwa MC Nice Nyota. Nipo na mtu mzima TPA, tupo katika duka la Sam Pambakali, tupo katika hali ya kufanya mahojiano mawili matatu. Je, unataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinachoendelea, ambacho kinachomkabili mtu mzima TPA? Wewe jina lako halisi unaitwa nani? Maana kila kona hata wakati natoka huko na kuja huku naulizia TPA, watu wanasema ah, TPA, TPA, ah, TPA kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Jina lako halisi wewe ni nani?
Ah, jina langu halisi naitwa Fred Elias Jerome.
Fred Elias Jerome.
Yeah.
E bwana, huyu anaitwa Fred Elias Jerome, jina halisi. Jina almaarufu anaitwa TPA. Labda kitu gani ambacho nakikumbuka katika maisha yako ambacho kiliwahi kukutokea ambacho utokuja ukakaa kwa kisahau?
Kitu ambacho nakisahau maishani mwangu, kitu ambacho kilichonitokea siku nilinunua simu ya batani tu ya kawaida, lakini nashangaa ilitrakiwa nikakamatwa.
Ya batani ya kawaida tu Obama.
Ya batani tu Obama. Ya batani.
Eh.
Nikakamatwa nayo, nilipokamatwa nayo nikamwambia na mtu ambaye mwenye simu hii alikuwa anamiliki kaibiwa milioni 20.
Eh.
Kwa hiyo kuna huku kuna wakawa wanataka milioni 1.
Milioni 1 ulipe.
Ya, milioni 1 nilipe, basi ndugu zangu wajichanga changa, mimi kuna kiwanja changu kidogo kwa nanilio Mbagala, nikakisukuma kwa bei rahisi, basi tukaongeza ongezea, ndio nikatoa hicho kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu.
Ah,
Sababu nilikuwa nishamiliki tayari uwanja, hata mwanangu akija kuchezea lele baadaye, hata kama sijajenga babake.
kiwanja. I say, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho utakuja ukakaa ukakisahau katika maisha yako.
Sitokusahau maisha yangu.
Wewe katika kazi zako za kununua simu una watu binafsi wezi ambao unaowategemea ambao uko nao umewaandikisha nao mikataba kwa ajili ya kukuletea mahali pindi wanapoiba, au ndio zinakuwa bahati nasibu tu ameiba amekuletea, bwana bosi, hivi vipi, moja mbili tatu, au inakuwaje? Au wewe unawatuma waende wakafanye tukio alafu wakuletee, yani inakuwa kuwaje?
Amna, mimi siwatumi kama waende wakafanye tukio hilo, amna, inakuwa yani nakuwa na watu wangu ambao yani maalum, najua kabisa hawa maalum, afu kuna watu ambao yani muda wote inaweza ikatokea.
Inaweza katokea.
Kama wadogo zangu ambao wanaenda Kariakoo kuhangaika huko Agrey wapi Kariakoo Kitumbini, afu na wanangu wa kazi hao wako watatu.
Watatu.
Hao ni watatu. Yani ni uhakika, ni wakienda uhakika, naomba Mungu.
Ah? Kwa hiyo ina maana wewe unaomba Mungu kwamba wao wapate ili wakuletee.
Na mimi maana mbizi kisi unajua inazunguka ikitoka kwa huyu na kuja kwa huyu na kuja kwa huyu na kuja.
Ah, hivi kwa mfano C8 kama hii dukani shilingi ngapi? Tecno C8 dukani yani shilingi ngapi? Imesimama kwa shilingi ngapi?
Sele kama hii dukani kwa sasa hivi imesimama 250 mpaka 240.
250,000 mpaka 240,000.
Mpaka 240.
Kwako wewe inapata kwa shilingi ngapi?
Kwangu mimi unapata kwa 170,000 mpaka 60 mwisho.
170,000.
Mpaka 60 mwisho.
Ah, unalipia TRA labda ushuru na nini, mambo ya serikali
Amna, siwezi kulipia TRA sababu serikali hainitambui.
haikutambui.
Wananitambua ni jamii yangu ndio inanitambua ya hapa.
Ah, bwana huyu ndo TPA. Anaitwa Fredi almaarufu TPA. Wadhamini wetu ni Sam Pambakali ambao wametufanya mpaka leo hii tuko mahali hapa. Umeweza kumjua TPA ni nani, umeweza kumjua TPA anafanya nini, au sio? Usikose, usiendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine, usikose kuangalia katika chaneli yetu ya YouTube, bila kusahau una search Nice Nyota kwa ajili ya kujipatia vitu vingi zaidi. Chao. Kipindi hichi cha Maisha na Mikasa kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Sam Pambakali na New Life.
Mafuta kwa mgongo wa chupa, usinipake nkaja juta, langu lote nilikupa.